Mimi natamani nigusie kwa kifupi sana umuhimu wa elimu ya urembo kwa maendeleo yetu ya uchumi wa Tanzania. Ndugu wananchi, vyuo vinavyotoa elimu ya urembo ni muhimu sana katika kuhakikisha wananchi wanapata elimu sahihi na matumizi sahihi ya mambo mbalimbali yanayohusiana na urembo kama vipodozi, kama mazoezi na vitu mbalimbali, na wengine wameongeza mambo mengi sana yanayohusiana na saluni mbalimbali. Labda niseme kidogo kwamba kwa muda mrefu kidogo Tanzania au wananchi wa Tanzania, swala la urembo limekuwa kama swala ambalo ni kigugumizi kidogo. Wamesema kidogo waliotangulia, unapojifunza urembo au elimu ya urembo, Watanzania wengi wamekuwa na mtazamo tofauti na elimu hii ya urembo. Lakini naomba nichukue nafasi mchana wa leo kuitangazia jamii yote kwamba elimu ya urembo ni elimu sahihi pale inapotumika vizuri na sahihi katika jamii. Na ninatamani kabisa kuwaambia tuliokusanyika hapa mchana huu wa leo kwamba elimu hii ya urembo ni elimu ambayo inaweza kutumika na kuweza kuongezea taifa letu uchumi kwa kiwango cha juu sana. General Manager wa Tanzania Cosmetology Association amesema hapa, hii ni sekta ambayo ikitumika vizuri ni sekta ambayo inaweza ikaongeza uchumi wa taifa hili. Sote tunafahamu kwamba nguvu kazi yenye ujuzi wa elimu hii ya urembo kwa taifa na kwa watu binafsi inaweza kuleta maendeleo na kuondoa umaskini. Uwepo huo wa nguvu kazi ya kutosha yenye maarifa, yenye ujuzi stahiki. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, wadogo zangu mliohitimu leo, mmepata ujuzi, lakini ujuzi huo mnatakiwa muutumie na muweze kusaidia jamii ya maeneo mnayotoka, kuwaeleza kwamba urembo sio uhuni. Urembo ni elimu inayoweza kutumika kuongeza pato la taifa, kupata ajira na bado ukaweza kuwahudumia watu wengine nyuma hata 10, 15 mpaka hata 100. Nimefurahi sana leo kusikia Mr. BM hapa ana wafanyakazi zaidi ya 40. Ni kitu cha kushangaza kidogo. Ni kitu ambacho kinatia moyo.
Nimehitimu mahali hapa mwaka 2015. Kwa leo nimekuwepo kwa ajili ya kuwatia moyo hawa wahitimu wa siku ya leo. Kikubwa ambacho nilikuwa nataka kuwaambia wanapokwenda kuingia mtaani sasa, wakatumie elimu ambayo wameipata hapa juu ya matumizi sahihi ya kemikali, hasa matumizi sahihi ya dawa za nywele pamoja na ngozi. Ukiingia mtaani, jamii kubwa bado haina elimu juu ya matumizi sahihi ya vipodozi, hasa vyenye viambata sumu. Wengi hasa wanawake, na mara nyingi hata wanaume. Sasa hivi unakuta mwanaume anatumia krimu, lakini kiukweli hawajui yale madhara, na yale madhara ya krimu hayapatikani sasa hivi. Unaweza ukapaka krimu yenye viambata sumu ukakaa baada ya miaka 10 ndipo ukaja kupata yale madhara. Madhara yapo mengi, watu wanapata ulemavu wa ngozi, ulemavu wa macho, na ukiangalia sasa hivi kwa asilimia kubwa hususan wa mama wengi wana shida sana ya macho, lakini wanashindwa kuelewa yale ni matokeo ya vile viambata sumu vya kwenye kemikali. Kipindi cha miaka ya nyuma kidogo hapa, wamama wengi walitumia sana krimu, wamama wengi wametumia sana chemical, hasa Za nywele, yani hajui jinsi ya kuapply ile dawa, utakuta anatumia kwa mikono, havai gloves, havai nini. Kwa hiyo ile inapelekea anatoka kumweka mteja dawa hajavaa gloves. Anamaliza ananawa tu na maji ya kawaida. Anamaliza anashika chakula anakula. Ile sumu inaingia kwa upande wa kula, inaingia sometimes harufu inadhuru macho. Sasa wengi hawajui kiukweli. Kwa hiyo nilikuwa nawashauri wanafunzi wanaomaliza leo hii wakae mabalozi wazuri kwenda kutoa elimu kule mtaani kwa wamama, kwa wababa, kwa vijana, wasichoke, wakiweza waweze kufika hata mashuleni kwa ajili ya kuelimisha jamii nzima.
Kwa majina naitwa Zena Mbwambo, ni mwanafunzi niliyehitimu leo katika chuo cha Dage School of Hair Dressing. Nimesoma pale kwa muda wa miezi 3 na pia niko field mwezi mmoja. Na leo tulikuwa tunapenda kuzungumzia kwamba chama cha urembo TCA kiweze kuunda sheria na taratibu ambazo zitawabana wamiliki wa masaluni pamoja na wenye maduka ya vipodozi ili waweze kuja kusomea fani hii ya urembo ili kuweza kujua ni jinsi gani ya kuweza kuhudumia ngozi za watu ili wasiharibu afya za watu kwa ujumla.
Labda wewe sasa kama
Okay, na naitwa Judith Charles, ni General Manager wa Tanzania Cosmetology Association. Hiki ni chama cha urembo na vipodozi Tanzania. Ni chama ambacho kimezinduliwa rasmi mwezi wa 8 mwaka 2019 mwaka huu na Mheshimiwa Waziri wa Afya Ndugu Ummy Mwalimu. Ni chama ambacho kimeanzishwa kwa madhumuni ya kuwaunganisha watu wote wanaohusika na sekta ya urembo Tanzania. Kwa sababu kwa muda kadhaa tumekuwa tukiona kwamba ni sekta ambayo kidogo watu wametawanyika, kila mtu anajifanyia vitu vyake peke yake, na hiyo inapelekea jamii kutoona kama ni kitu muhimu katika maisha, katika jamii yetu. Lakini ukweli ni kwamba sekta ya urembo na vipodozi ni sekta muhimu sana, kwa sababu kwanza inadili na afya za watu. Yaani ukija kutengenezwa labda hata kucha, hata nywele, vitu vile vinavyotumika vingine vinaingia direct kwenye damu. Kwa hiyo ni sawa sana daktari. Kwa hiyo tunataka hiki chama kiwe na weledi, kitaaluma, wawe watu ambao wanajua wanafanya nini, kwa sababu wanadili na afya za watu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.